Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV Jioni. Ghasia iliyojitokeza wakati wa chaguzi ndogo za wabunge katika maeneo mbalimbali ya nchi wiki jana zimeipelekea Tume ya Utangamano wa Kitaifa NCIC kuchukua hatua dhidi ya waliohusika. Leo wabunge 6 kati ya 10 waliotajwa walifika mbele ya tume hiyo kujibu madai kwamba walihusika katika machafuko hayo. Hata hivyo, wabunge hao wanadai kwamba tume haina msingi wowote wa kuwaita kwenye kikao. Mwandishi wetu Ngina Kirori ana maelezo zaidi.
Hali ilikuwa ni tulivu wabunge hao watatu walipoingia katika ofisi za Tume ya Utangamano na Maridhiano, lakini baada ya kusubiri kwa saa moja hali ilibadilika. Kelele zilizidi huku mbunge wa kuteuliwa Millicent Omanga akiongoza kundi hilo kwenye ofisi ambamo mbunge mwingine Daniel Were alikuwa akihojiwa na tume kuhusiana na ghasia za wiki jana. Baada ya mahojiano, mbunge huyo Daniel Were alisema haelewi kwa nini tume inamwandama.
I think it was a knee-jerk kind of reaction. Now that Kenyans on social media were complaining, I myself was complaining because we saw what happened to the IEBC official, a lady, and the words, the insults, and I would say they would even have raped her, a full glare of police. So I think once they saw that, then they decided to just do some shoddy kind of thing to be seen they're working.
Dakika chache baadaye Millicent Omanga naye alitoka chumba cha mahojiano na kusema kwamba alikuwa mbali sana na eneo lililokumbwa na machafuko. Faisal Bader wa Msambweni, mbunge mpya kabisa kuchaguliwa bungeni, alikanusha madai kwamba aliamrishwa kufika kwenye mahojiano kwa sababu alihusishwa na ghasia za wiki iliyopita.
Yule chairman alichosema juzi, kwa hakika mimi binafsi ameharibu jina langu katika jamii. Na mimi nataka nimwambie huyu chairman atoke aje mbele tena azungumze na aambie jamii kuwa alichozungumza juzi siku ya Jumamosi amekosea, ili aweze kunitakasa jina langu.
Na John Waluke pia alipata fursa ya kujitetea. Tume ya Utangamano na Maridhiano imeandika barua kwenye idara ya upelelezi kishauri kwamba viongozi wanaokiuka maadili wasipewe vyeti vya thibitisho la maadili mema.
Bila shaka ilikuwa ni taarifa yake Ngina Kirori iliyotiwa sauti na Zainab Ismail.